Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Michael Rasha, ni mchaji wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Malinyi. Nikiwa kwenye kutekeleza majukumu yangu nilipata taarifa juu ya uhitaji wa mahitaji mbalimbali ambayo anayo Bi Belita Deusi pamoja na wanaye. Kiufupi, mama huyo ni mama mwenye watoto 8, alitelekezwa na mume wake na sasa hivi anaishi yeye mwenyewe pamoja na watoto. Kama mnakumbuka, mwanzoni tulifanya jitihada zetu tukafanikiwa kumnunulia kiwanja na kumjengea kakibanda kidogo kwa ajili ya kujistiri yeye. Lakini baada ya kuona mahitaji yake, mimi pamoja na marafiki zangu na wadau mbalimbali ambao wanajua umuhimu wa kupatikana kwa huduma mbalimbali za kijamii, tuliona tuunganishe nguvu. Tuliunganisha nguvu tukaweza kupata baadhi ya vifaa. Vifaa hivi ni pamoja na uniform, madaftari, kalamu, lakini vile vile tukaona hatuwezi tu kuleta haya mahitaji. Tukatafuta pia unga, mafuta na sabuni ambavyo vinaweza vikasaidia katika kusukuma siku. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kuweza kutoa mkono wetu kidogo na kumkabidhi mama, na tunapofahamu sasa hivi ni mwezi wa toba. Kwa hiyo tukaona tutumie mwezi kuweza kufikisha kile kidogo ambacho tumejaliwa na kurejesha tabasamu kwa mama huyu. Nitoe wito tu kwa watu wengine ambao wanao uwezo wa kusaidia, basi chochote kile ambacho wanacho wanaweza kufanya hivyo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Jina langu naitwa Belita Deusi, mzazi wa watoto hawa. Ninashukuru msaada huyo mnaniletea leo.